Mweza kwenye hatua zake za utafutaji. Kuanzia leo ninaharibu kila ufalme. Yes, ndio unauharibu, ndio unauharibu, ndio unauharibu, ndio unauharibu, ndio unauharibu, ndio unauharibu, ndio unaharibika, ndio unaharibika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu, asante Yesu Kristo. Asante Mungu, asante Mungu. Hiyo imeisha mama. Uhusiano. Unajua nimeona napambana na kuna hali fulani naisikia na nyenyema uhuru. Naona nguvu inakuwa kuna sasa Yesu anaona kuliko anavyoona. Mkono mmoja kwenye mkono. Mungu Mwenyezi, kila roho ya uonevu leo naitiisha na msiingie tena kwenye umwili.
Amen.
Udhaifu wa mila, udhaifu wa maagano naamurisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia leo ninafunga hayo malango. Kuzimu sikia, mizimu sikia, huyu ni chombo cha Bwana. Namweka huru kuanzia sasa hivi, namweka huru kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kuna mtu nasikia bega lake la kushoto linavuta sana. Ni nani huyo? Yuko? Ni wewe? Hebu mshike. Mkono gani huu, wa kushoto kulia? Baba, katika jina la Yesu Kristo, adui sikiliza, wewe uchumi wake hutauweza, uchumi wake namna utafutaji hutaweza. Narudisha mwili wake katika hali Mungu anayotaka iwe, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Natamka uzima, nainua uchumi wake, nainua kila hatua yake kwa jina la Yesu Kristo. Hata na mista namtengeneza kupitia mume wake, mkeo, kwa jina la Yesu Kristo, na watoto wake na kila cha kwao nafunika katika damu ya Yesu. Ninaharibu kila nguvu ya adui inayofuatilia kwa siri. Hata wewe Irene, ninakuona, huna mamlaka ndani yake, huna uwezo ndani yake. Najua ni wivu tu, najua ni ila tu. Sasa namfunika maana ni chombo cha Bwana. Utapojaribu utamuona yaliyotolewa panga na kutisha wewe adui na huyo Irene wako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Agnes mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo napitisha umoto mwili mzima, nakata mawasiliano yao, nakata na kumbukumbu zao. Huyu ni mali ya Bwana kuanzia sasa hivi, ni chombo cha Bwana kuanzia sasa hivi. Naachilia moto kuanzia kwenye miguu hadi kwenye utosi. Kila roho ya asili, kila roho yenye madai, kila roho ya mizimu, leo nafuta kumbukumbu zenu. Achilia na elimu yake, achilia na maisha yake kuanzia sasa hivi. Namuweka huru ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Sasa wewe ugomvi ni nini tena? Eti mwanangu, ugomvi ni nini? Kwa nini uombe? Sasa hivi sura imekuja nzuri, alafu hutaki kuomba kwa nini? Au unaogopa maneno ya hali ya Achilia huyu binti, achilia huyu binti, achilia huyu binti, achilia huyu binti, adui, achilia huyu binti, achilia huyu binti. Kuanzia saa hii nafuata kila hatua yake, kila maisha yake ya kiroho na ya kimwili nayafuatilia, namuunganisha na madhabahu ya Kristo Yesu. Kila hatua ya maisha yake, yes, kila hatua ya maisha yake, adui utaivamia tena, hutaivamia tena, hutaivamia tena. Nafuta nazo kumbukumbu zenu, naondoa hofu na mashaka mlioweka ndani ya mwili huu, mliomuingizia kwa siri ili kumdhoofisha. Leo nafuta hizo kumbukumbu, natoa hizo memory zote mlizoweka ndani ya huu mwili. Ndio mwisho nikuachie. Na tupigane kidogo. Nakuachia. Nikupe. Nikuachie kidogo, nataka kujaribu nguvu ya Yesu. Aleta mkono wako nimalize mwenyewe. Leta mkono wako. Kwa hiyo mmejaribu tena. Mmejaribu tena. Huu mlango mmepitia wapi? Kwa hiyo wewe Abasi, wewe babu, msalimie. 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 Kabla sijatoa mamlaka nyingine, msalimie. Njoo salimie.